Kuokoka sio tiketi ya kuwa maskini. Kuokoka sio tiketi ya kuwa kishoia. Kuokoka sio tiketi ya kuwa ombaomba. We have to change the narrative. Imezoeleka walokole wengi ndio wanaombaomba, walokole wengi ndio maskini maskini. No, we have to change that, because that is not the will and the plan of God for his children, and we have to change it. Hatuwezi kuwa na Mungu tuliye naye. Hatuwezi kuwa na Mungu tuliye naye na bado tukawa maskini. Haiwezekani. Lazima kuna kitu hatukijui, na kuna kodi hatuzijui, na kuna siri hatuzijui, na kuna mahali hatujabonyeza. Haiwezekani tuwe tumeokoka, tumemjaa Yesu, tumemjaa Roho Mtakatifu na bado maisha yetu hayaeleweki. Haiwezekani umembeba Bwana wa mabwana, yeye ambaye anasema fedha na mali na utajiri wote ni mali yangu, halafu it does not reflect kwenye maisha yako kama mtoto wake. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukikutana na Bakhresa ukaambiwa huyu ni Bakhresa, halafu ukikutana na mtoto wake, mtoto wake jinsi alivyo, it can tell you kwamba huyu ni mtoto wa tajiri. Bwana asifiwe. Ukikutana na mtoto wa GSM, it shows kwenye maisha ya huyo mtoto, inaonyesha kwamba huyu mtoto is coming from a rich lineage. Huyu mtoto anatoka kwenye familia ya kitajiri. Sasa kama sisi tumeokoka na tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tunasema Mungu ni baba yetu, lazima ireflect. Lazima ijionyeshe kwenye maisha yetu, na lazima uamue kwamba lazima nifanane na baba yangu jinsi alivyo. It has to reflect in my life. I'm very aggressive tonight. Nataka ufike mahali uamue kwamba utajiri wa baba yangu lazima uonekane kwenye maisha yangu. Hallelujah. We will teach you what you need to know. Haiwezekani ukakutana na mtoto wa GSM anatembea peku. Haiwezekani. Haiwezekani mtoto wa Bakhresa akalala njaa, labda ameamua. Bwana asifiwe. Kama ambavyo sisi tumeamua kufunga. Hatuachi kula kwa sababu hatuna hela ya kula. Tunaacha kula because we have decided to put our flesh under control so that the spirit can rise and be powerful. Hallelujah. Sasa huwezi ukakutana na mtoto wa Bakhresa eti anatembea anaomba nauli, au anatembea peku, au anatembea hana chakula, anaomba chakula. Biblia inasema, Daudi anazungumza anasema, tangu nilipokuwa kijana hata nimekuwa mzee, sijawahi kuona watoto wa wenye haki wakiombaomba mkate. Amen. Kama watoto wetu sisi wenye haki, na nilikufundisha hapa kwenye Sunday school, nikakuelezea mwenye haki ni nani. Mwenye haki ni aliyetakaswa kwa damu ya Yesu. Mwenye haki ni aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwenye haki ni yule mwenye imani katika Kristo Yesu. Na Daudi anasema, tangu nilipokuwa kijana hata sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki watoto wake wakiwa ombaomba. Sasa kama watoto wangu mimi hawatakiwi kuombaomba, mimi natakiwa kuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wangu hawatakiwi kuwa ombaomba, mimi natakiwa kuwaje? Praise the Lord. Praise the Lord. Nataka ukasirike. I want you to become angry in your spirit. Ukatae maisha ya kung'ang'ana, ukatae maisha ya kuombaomba, ukatae maisha ya kutegemea watu, ukatae maisha ya kusaidiwa, ukatae maisha ya kila siku wewe ndio wa kupewa tu, ukatae, because that is not your portion as a child of God. That is not your portion. That is not your portion. Huwezi ukamkuta mtoto wa Bakhresa hana school fees. Huwezi ukamkuta mtoto wa GSM au wa Mo hana nguo ya kuvaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa Mungu wetu ni zaidi ya Bakhresa. Mungu wetu ni zaidi ya GSM Mall. Mungu wetu ni zaidi ya Mo. Mungu wetu ni zaidi ya kina Mengi, ni zaidi ya matajiri wote unaowajua. There is no way I am his child na niwe mtu wa hovyo. Haiwezekani. Nimekataa kwa jina la Yesu. Unless otherwise I'm not his child. Hallelujah. So wiki hii I'll be the one teaching you. And I want to teach you the codes. I want to teach you the secrets. Nataka nikufundishe siri za namna ya kufanikiwa kama mwana wa Mungu.
Siri za namna ya kufanikiwa kama mlokole. Watu wa Mungu, mimi sio maskini. Nilimwambia mume wangu siku moja, nikamwambia sitaki tu kuwa mke wa tajiri, nataka kuwa mwanamke tajiri niliyeolewa na tajiri. Do you hear me? Sitaki tu kuwa mke wa tajiri. My husband has money. He takes care of me. He takes care of the kids. But I also have my own. Kwa sababu kuzijua siri na kuzifanyia kazi, hiyo haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume. Yes. You can be a woman and you can be rich. Na hiyo ndio inakupandisha value. Inakupandisha thamani. Sio kila mwanamke anaweza kuambiwa toka, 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 toka. Kuna wanawake ni heavyweight. Kuna wanawake ni heavyweight. Mwanaume anajua nikiacha huyu nimepoteza hela, nikiacha huyu nimepoteza viwanja, nikiacha huyu nimepoteza mali, Sio kila mwanamke anaweza kuambiwa toka, toka, toka. Ninakuombea katika jina la Yesu, mwaka huu Mungu apandishe uchumi wako, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze. You don't bring to the table your figure and your shape and your face. Yeah. You bring your intelligence. You bring your money. You bring those things. Shape. Kila mtu ana shape. Miguu ya bia. Mjini hapa. Kila mtu anayo. Bwana asifiwe. Kila mtu anayo. Hizi rangi za chungwa hizi. Tunapaka makari. Nani anajua makari? Mafuta ya makari. Tunapaka. Kila mtu anayo. Lazima uwe na kitu ambacho hakinunuliwi dukani. Lazima uwe na thamani ambayo Biblia inasema yule mwanamke wa Mithali 31, Biblia inasema thamani yake yapita, yapita, yapita. Yaani kuna vitu havinunuliwi dukani. Kuna vitu vinakuwa tu ndani ya mtu. Huwezi ukavipata kwenye duka, huwezi ukavipata kwenye maduka ya vipodozi, huwezi ukavipata kwenye hospitali wanakoongeza makalio. Kuna vitu tu vya thamani vinatengenezwa na neno la Mungu ndani ya mtu, vinatengenezwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, vinatengenezwa na mahusiano binafsi na Yesu Kristo. Hivyo ndio vitu tunataka tuvitengeneze. Halafu sasa unatokea pale, unakuwa lijitu, unakuwa limama la nguvu, unakuwa libaba la nguvu, unakuwa likijana lenye maana. Yaani ukitokea namna hii, kila mtu anataka kuwa rafiki yako, kila mtu anataka kuhusiana na wewe, because you are a heavyweight, you are a machine coming. You are coming in the name of the Lord. You are not just coming in the name of your father. You are not just coming with your degree. You are not just coming with your masters. You are coming in the name of the... Kwenye Biblia, wakati Yesu alipokutana na Jaki, Yesu alipokutana na Petro, Petro amevua samaki usiku kucha hajapata samaki. Na Biblia inasema Yesu anamwambia Petro, tweka nyavu mpaka kilindini, twende tukavue samaki. Petro anamwambia Yesu, mimi nimefanya kazi hiyo usiku kucha, mimi sijapata chochote. Yesu anamwambia hamna shida mwanangu, wewe twende, twende kilindini, twende tena. Haleluya. Alafu walipokuwa wanaenda kilindini, Biblia inasema samaki wakawa wanakuja kwa wingi, wanakuja kwa wingi, wanaingia kwenye nini? Kwenye nyavu. Na Biblia inasema Petro akavua masamaki mengi mpaka zile nyavu zikaanza kufanya kitu gani? Zikaanza kukatika. Lakini watu wa Mungu, nataka niwaambie, kuna samaki mmoja alibana. Kuna samaki mmoja hakuingiaga kwenye zile nyavu za Petro pale mwanzoni. Ikafika mahali wakati fulani wakawa wamekosa hela ya kulipa kodi, wanatakiwa kumlipa kodi Kaisari. Alafu Yesu anamwambia Petro, nenda baharini, alafu samaki atakayeingia kwenye nyavu wa kwanza, huyo samaki ukimfunua kwenye mdomo wake utakuta ndani yake kuna hela. Huyu samaki hakuwa sawa na wale samaki wengine, ndio maana alichelewa kuingia kwenye nyavu. Hakuweza kuingia kwenye nyavu mara ya kwanza kwa sababu huyo alikuwa ni heavyweight. Hakuwa ni samaki tu wa kawaida. Ndani yake alikuwa amebeba hela, ndani yake alikuwa amebeba pesa. Kwa hiyo wale wengine kwa sababu ndani yao hawakuwa wamebeba chochote, walikuwa tu wepesi wepesi, walikuwa wanaweza kuingia kwenye nyavu haraka. Lakini huyu aliyekuwa amebeba pesa alikuwa anakuja taratibu, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna hela. Ninaona Mungu akiwabariki watu hapa, ninaona Mungu akiwawekea watu vitu ndani yao, ninaona watu Mungu akibariki uchumi wa watu. This year you are just going to be walking slow. You will not just be walking fast. Kwa sababu you are becoming A heavyweight material. God is going to bless your life. Wakati wasichana wengine wanakimbia kimbia tu, wanaingia kwenye ndoa, wewe wataona ni kama umechelewa, wewe wataona ni kama yule samaki aliyechelewa, lakini ndani yako ni kwa sababu kuna vitu Bwana amewekeza. You are taking your time. You are taking your time. You are taking your time. Usiogope hata kama unaona ni kama umechelewa. Usiogope hata kama unaona ni kama vitu haviendi haraka, kama vile watu wengine vitu vyao vinavyoenda haraka. Wale samaki wengine waliingia haraka haraka kwa sababu hakuna walichokuwa wamebeba. Wewe, you are taking your time because God